Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Monalisa. Tuko hapa na Monalisa pamoja na Aristote. Monalisa pamoja na Aristote wamejitokeza bwana hapa kwa Diamond Platnumz. Kama nilivyokuambia, leo mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho bwana kimeweza kutokea. Leo ni siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Diamond Platnumz bwana akaamua kujilipua mwenyewe kwa mwanamke wake Zuchu kwa kumwandikia bonge la gazeti ambako anasema lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe Zuchu kwangu. Wengi niliowahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako Zuchu. And I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutojua huyu fara na kupenda kiasi gani, na kuacha hawa inzi wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia tu vitu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote ile zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu, Happy Valentine nini. Baada ya kuwa amesema hivyo, Monalisa amekuja hapa na kucomment kwa kusema kwamba yani nini ndo nimemjua leo aisee. Monalisa anasema yani nini ndo nimemjua leo aisee. Wahenga huko walipo wamefurahi sana, maana hata wao waliondoka wameacha msemo tu, ila nini mwenyewe hawajamuona aisee. So huyu hapa anasema kwamba Monalisa anasema yani nini ndo nimemjua leo aisee. Wahenga huko alipo wamefurahi, maana hata wao waliondoka wameacha msemo tu, ila nini mwenyewe hawajawahi kumuona. Ila nini mwenyewe hawajawahi kumuona. Sasa Monalisa anasema amefurahi kumuona nini ambaye ni Zuchu. Huyu akaja akacheka kweli kweli, mwingine akacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba nini kama nini da ila Simba. Akasema kwamba hatimaye leo tumemjua ni nani huyo nini. Huyu akaja akacheka, mwingine akasema kwamba yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba sijaelewa. Huyu akaja akasema na uwezi elewa, huna D mbili. Aristote akaja akasema kwamba kuku wa kienyeji unakula hadi mifupa. Aristote huyo anasema Zuchu ni kuku wa kienyeji ambaye Simba na Masimba anaweza anamula mpaka mifupa. Kuku wa kienyeji anaeliwa mpaka mifupa. Aristote anakuambia Simba ni enjoy, Diamond Platnumz ana enjoy. Kuku wa kienyeji Diamond Platnumz anamla mpaka mifupa. Sasa baada ya Aristote bwana kuwa amesema hivyo hapa kwa Zuchu, by the way Aristote waga anamkubali sana Zuchu. Hapa kwa Diamond Platnumz by the way. Ila Aristote waga anamkubali sana Zuchu pia. Ambapo huyu akaja akasema kwamba tajiri wa space. Akasema kwamba Aristote mzee wa space. Akasema kwamba ndio tajiri. Akasema kwamba acha dharau Aristote, mjinga wewe. Amefanyaje tena Aristote jamani? Amefanyaje tena Aristote jamani? Kuna ile video ambayo Aristote anasema Zuchu ana mfupa. Anasema Zuchu ana tumbo, anakuambia Zuchu ana tumbo. Zuchu ana tumbo. Sasa ndo Aristote sasa mzee wa space. Aristote mzee wa space. Huyu akaja akasema, anasemaje? Huyu akaja akasema anasikia baridi. Akasema kwamba ndo hivyo, aumpe heshima Zuchu wetu, anakupenda, anakuthamini, ila una kigeugeu na kuruhusu watu wamshambulie na kumuona kwamba na kumuonea kwamba unaruhusu watu wamshambulie na kumuonea. Tunakuomba wewe na familia yako usimtese tena, upendo utawale. Huyu akaja akasema kwamba anasema he wambea, yani tunaumbuka kila siku. Kwa sababu kwamba bora kamposte jamani, moyo wangu umetulia, maana nilikuwa na wasiwasi. Yakasema kwamba bado taifa linapitia misukosuko kama Mama Samia anaongoza moja kati ya kiumbe hiki.
Huyu akasema pia kwamba huu mwandiko ni wa Zuchu aisee. Huyu akasema kwamba wivu utakuua we mbwa. Kwa sasa kwamba nauza oksijeni jamani, kuna watu leo watakosa pumzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mambo mamba turudi baharini. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akasema kwamba sijui tuna nyota gani jamani, nachoka mie. Kwa sasa kwamba wo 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 wo, maneno matamu haya. Every woman wish to hear this from his man. Hamani au his man. Huyu akasema kwamba unamdanganya mwenzio Simba. Yani huyu akasema kwamba yani kama ukiangalia hayo maneno mazuri yanaingia kidogo alafu yanakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way ameandika kama ukiangalia hayo maneno vizuri yani kama anaingia kidogo yanakataa. Kwa sababu kwamba haya mlosema apendwi bado hamwamini kuwa Simba hajiwezi. Mlosema Zuchu ndo anajipendekeza, kwani Zuchu ana ubaya gani hata mwanaume asifall in love kwake? Mbona Zuchu ni mzuri pisi haswa, mashallah. Kwa kiasi chake. Acheni uswahili na roho za kishirikina. Kwa sababu kwamba bosi kazama penzini, wanafiki wote midomo washone na wenye roho za kwa nini potelea mbali. Kwa sababu kwamba ngoja nikaposti mapema, anasema kabla haijapotea hii. Kwa sababu kwamba thank you for this Valentine love. Anasema kwamba thank you for this Valentine love letter to our Queen Zuchu. She deserves the world and all the blessings. We love you Zuchu. Kwa sababu kwamba mbona kama huu mwandiko ni wa Zuchu. Akasema kwamba muache. Muache nini wake. Anasema ngoja na mimi nikampost yule nini wangu. Kwani kwamba ngoja na mimi nikampost yule nini wangu kwanza, alafu nirudi kusoma hizi comment za hawa wanafiki. Yakasa kwamba Fantana is typing. Yakasa kwamba inzi wa mitandaoni ndo kina nani tena? Yakasa kwamba baada ya andiko la Mange Kimambi ndio umeamua umpoze, si ndivyo? Huyu haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hasidi mkubwa, kwa sababu kwamba huyu Diamond wenu sijui ana matatizo gani. Huyu akasema kwamba umeona na hakuna jingine limemgusa na jikosha tu hapo. Kwa sababu kwamba hili penzi bwana halivunjiki, sio kwa familia wala waganga.